Kutoka katika mawindo mwanangu umepanda. Yakobo alimwambia mwanaye Yuda kutoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Mkono shingoni mwa adui. Haya maneno aliambiwa Yuda mwana wa Yakobo. Naomba nisahihishe kidogo, wiki iliyopita nilisema Yuda ni mzaliwa wa tatu wa mzee Yakobo. Nimekuja kugundua Yuda ni mzaliwa wa nne kwenye tumbo la mama aliyekuwa amekataliwa na mume wake. Haleluya! Lakini nataka nimtambulishe huyu Yuda aliyetolewa unabii na mzee Yakobo. Nilisema wiki iliyopita unabii wa Yuda ambao Yakobo aliutoa, yaani wosia alipolitaja jina la Yuda, niliongea yale matukio ambayo Yuda aliyafanya yaliyolazimisha Yakobo aseme sasa sina jinsi. Maana ukumbuke ya kwamba Yakobo hata watoto alipowazaa walizaliwa na mke anaitwa Lea, mama ambaye Yakobo hakumpenda. Yakobo alimpenda Raheli, na watoto wawili wa Raheli waliozaliwa tena mwishoni mwishoni na Raheli akafa ni Yusufu na Benjamin. Kwa moyo wa Yakobo kibinadamu ulikuwa kwenye moyo, alikuwa anawapenda watoto wa mwanamke anayempenda. Na hili jambo la kuoa mitala ndio lilileta vita. Hawa makaka wakubwa, wakati Yusufu anawahadisia tena ameota ndoto na ndoto, wakaona wamuue. Niliyaongea haya wiki iliyopita na mambo yaliyoendelea, lakini hebu naomba nimuongee Yuda kidogo, nimtambulishe mwenyewe tafasiri ya jina lake kwanza. Maana juzi niliongea tu, wiki iliyopita niliongea tu Yuda ni nani, lakini Yuda tafasiri ya jina lake, Mwanzo sura ya 29, Mwanzo sura ya 29 kuanzia mstari wa 31. Itabidi nisome hii mistari yote ili ni umjue Yuda, na kuna mambo ambayo nataka niyaongee hapo kwa Wakristo uyasikilize. Wakati mwingine vizuri unapozaa watoto kuwataja jina ambalo unajua tafasiri yake. Haleluya. Mwanzo sura ya 29 mstari wa 31 anasema, Bwana akaona ya kuwa Lea hakupendwa. Unasikia maneno yanavyoanza? Bwana akaona ya kuwa Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Yaani aliyechukiwa kibinadamu tumbo likafunguliwa, aliyependwa kibinadamu tumbo likafungwa. Wanaweza wanadamu wakakuchukia, Mungu ndiye akawa amekupa kibali na tumbo lako likafunguliwa. Na watu wengi wanaoitwa na Mungu ni wale ambao wamekataliwa na wanadamu. Yoyote aliyekataliwa na wanadamu, huyo ana kibali kwa Mungu. Kama umekataliwa na wanadamu, usijinyonge, usijiue. Wewe manake ndani yako una hazina ya kimungu. Mkimbilie Mungu, tumbo lako litafunguliwa, utaachia hazina, na hiyo hazina ndiyo itakupatia kibali. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usijinyonge. Haya, mstari wa 32, Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Rubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Maana yake Rubeni Alipozaliwa Lea anatafasiri kwamba kwa kuwa Bwana ameona teso langu, mume wangu atanipenda. Bado hakupendwa. Ndio maana wakati mwingine ukikosa kibali kwa wanadamu, usifanye juhudi sana kujipendekeza kwao.
Amen.
Kajipendekeze kwa mfalme wa wafalme. Wengine tunapendwa leo kwa sababu tumebeba Yesu. Lakini tungekuwa nje ya Yesu, yamkini leo tungekuwa tuko magerezani, mahali ambapo watu wanawekwa ambao jamii inaonekana hawafai kukaa kwenye jamii. Lakini leo ukiona tunakubalika ni Yesu. Tulijipendekeza kwa Yesu. Ukijipendekeza kwa wanadamu ukaona hawakukubali, jipendekeze kwa Yesu na kibali kwake, maana ndiye aliye